Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Ajira Yangu. Leo hii tutaangazia kilimo cha korosho katika wilaya ya Mpwapwa na Kongwa mkoani Dodoma, ambapo kupitia kipindi hiki utajifunza upogoleaji sahihi wa mikorosho pamoja na ubanguaji wa korosho. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, kituo cha Naliendele. TARI kituo cha Naliendele wameandaa mafunzo kwa wakulima wa korosho katika wilaya hizo ili wawe na kilimo chenye tija ambacho kitasaidia kukuza uchumi wao. Mtazamaji, ili mkorosho uzae kwa wingi, unatakiwa kupangiliwa matawi yake na kuondoa matawi ambayo hayahitajiki, kitendo ambacho kinaitwa upogoleaji. Bashiru Libuburu ni mtafiti msaidizi wa kituo cha TARI Naliendele. Anaelekeza vifaa vinavyohitajika wakati wa upogoleaji.
Huu mkorosho tunauona hapa mbele yetu haujapogolewa vile ilipasavyo. Hapo kwa kawaida tunachosema wamekuja wameushevu tu mkorosho, lakini hawajapogolea. Na lengo la kupogolea mkorosho ni kuongeza uzalishaji, sio kupunguza uzalishaji kama watu wengi wanaosema kwamba ukipogolea mkorosho unapunguza uzalishaji. Hilo usipopogolea kweli uzalishaji unapungua. Kwa hiyo mkorosho kwa kawaida ni mti kama miti mingine, ukiuachia unakuwa wenyewe kama unavyotaka. Kwa hiyo wewe sasa ndio unatakiwa utengeneze mkorosho uwe na umbo la mwamvuli, na mkorosho unatakiwa uwe na shina moja, sio zaidi ya moja kwenye shina moja. Kwa hiyo hapa tukiangalia kwenye huu mti una mashina mawili. Kwa hiyo hapo moja lazima liondoke, na matawi yamejaa sana kwenye mti. Kwa hiyo kupogolea ni lazima upange matawi, sio kunyanyua tu kufika ile mita moja tuliyosema, kwa sababu nasema kutoka usawa wa ardhi mpaka anapoishia matawi tunasema ianzie mita 1 mpaka 1.5, isizidi mita 2. Kwa hiyo kuanzia mita 2 mpaka usawa wa ardhi, kile kipande chote cha chini hakitaki kuwe na tawi la aina yoyote. Matawi yote yanatakiwa yaondoke. Na hiyo kazi unafanya baada ya mkorosho kupanda wakati iko midogo. Lakini inawezekana kuna mingine ulishachelewa kufanya, labda na miaka 4, lakini hilo haikuzuii kufanya hilo zoezi kama tunavyoona huu hapa. Kwa hiyo hapa zoezi linalofuata saa hizi tutaanza zoezi la upogoleaji. Kwa hiyo kwenye hilo zoezi la upogoleaji kuna vifaa ambavyo vinatakiwa uvitumie kwenye hilo zoezi la upogoleaji. Kwenye mkorosho kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 2 unaweza ukatumia msumeno wa mkono kama huu unavyoonekana, au unaweza ukatumia mkasi mdogo kama huu unavyoonekana. Kuanzia miaka 3 na kuendelea, matawi yatakuwa tayari yameshakuwa makubwa. Unaweza ukatumia msumeno wa mnyororo, wengi unapenda kuita chainsaw. Hivyo ndio vifaa ambavyo vinatakiwa vitumike kwenye upogoleaji.
Baada ya kujua vifaa vinavyohitajika katika upogoleaji, sasa wakati wa upogoleaji sahihi.
Kwa hapo unachoangalia lile tawi lilozidi, hili na hili, na huku naangalia huku. Kwa hiyo hili limeshachomoka. Ukiwacha huu mti utaendelea kulala. Kwa hiyo unachokuja unakuja una headback hapa ili kupata umbo la mwamvuli.
Ili upate mkorosho uliopangika vizuri, ni vyema kuanza kupogolea mkorosho ukiwa mdogo. Huu ni mkorosho mdogo na hivi ndivyo upogoleaji unavyofanyika.
Huu mkorosho tunauona hapa mbele yetu ni mkorosho ni mdogo ambao una umri wa miaka 1 mpaka 1.5, lakini haujafanyiwa upogoleaji tangu umepandwa. Kwa hiyo ukiangalia hapa matawi yameanza kutoka chini ya mita 1 na hiyo haijafika hata sentimita 10 tayari imeshaanza kuweka tawi hapa. Kwa hiyo kwenye mkorosho hivi haitakiwi, kwa sababu huduma zingine itashindwa kuzifanya kama vile huduma za palizi, za uvunaji. Unajua korosho tunavyozungumzia kuvuna sio kama mazao mengine. Uvunaji wa korosho, korosho inadondoka yenyewe, unakuja kuiokota chini. Kwa hiyo matawi yakiwa chini utashindwa hata namna ya kuokota vizuri zile korosho zako na kufanya palizi hapo chini ya mti. Kwa hiyo hatua inaendelea sasa hizi ni upogoleaji. Huu ni mkorosho mdogo. Vifaa vinavyotakiwa hapo, unaweza ukatumia msumeno wa mkono au mkasi mdogo au kisu kikali. Lakini mpaka kufikia hapa itakiwi mkorosho tuuachie tunapopanda haya matawi yafikie hivi. Inatakiwa ukiwa mdogo yale matawi uweze kuyaondoa kwa mkono tu bila hata kutumia kifaa chochote kama ni kisu au kitu chochote. Lakini ukiona unakuja kutumia msumeno au kisu, ni matumizi mabaya ya chakula kwenye mmea. Kwa maana haya matawi yote yaliyokuwa hapa ingekuwa umeyaondoa kabla hajafikia umri huu, huu mkorosho ungekuwa tayari umekuwa mkubwa. Kwa hiyo tunashauri korosho tukipanda tuanze kuipogolea ikiwa midogo, tusiache matawi yakawa hivi. Kwa hiyo tutaanza na zoezi la upogoleaji. Kwa hiyo hapa tutatumia kisu chenye makali tu kuondoa haya matawi. Na hapa tunachoondoa ni matawi, sio majani. Haya majani yataendelea kubaki yaweze kutengeneza chakula cha kutosha kulisha huu mti uweze kukua kwa afya nzuri. Kwa hiyo majani yatabaki, lakini tunaondoa matawi. Kwa hiyo tunavyopruni tuhakikisha haya majani ambayo yako kwenye shina yanabaki. Ukataji lazima ukate kwenye mabega ya matawi yalimotea. Sio ukakata ukaacha tawi limetokea refu kama hivi inavyoonekana. Natakiwa ukate tawi pale lilipotea ili kidonda kiweze kufunga kwa haraka. Ondoa matawi yote, bakiza majani. Kumbuka mkorosho wetu hujafika mita 1.5. Hapo ulipo ni usawa mita 1. Kwa hiyo hapa sasa yatapoanza kutoa matawi, utaanza kuacha hayo matawi yako sasa yaanze kutengeneza ile umbo la mwamvuli. Nasema mkorosho unaopogolea lazima uwe na umbo la mwamvuli. Kwa hiyo saizi yataanza kutoka matawi. Sasa hayo matawi yatatoka bila mpangilio, yatatoka yenyewe tu yanavyojua. Kwa hiyo kazi iliyokuwepo saizi hapa, matawi yakishatoka, hatua nyingine ya pili inayofuata ni kupanga yale matawi, kwamba tawi lipi libaki, tawi lipi liondoke. Sio kuunyanyua tu ufike mita 1.5 au mita 2 alafu matawi yakaendelea kubaki tofauti.
Kwa hiyo matawi lazima upange, wewe ndio unapanga tawi hili libaki, tawi hili lisibaki, na kuweza kupata hilo umbo la mwamvuli. Lakini usipofanya hivyo, miti mingi itakuwa yenyewe inavyotaka. Kwa hiyo itakuwa na ile shape ya umbo la mwamvuli.
Mtazamaji, kumbuka wilaya za Mpwapwa na Kongwa ni wilaya mpya kwa kilimo cha zao la korosho. Wakulima wa wilaya hizo bado hawajajua kubangua korosho kwa usahihi. TARI Naliendele kwa kutambua hilo, imeona ni bora kuwafundisha ubanguaji wa korosho kupitia njia mbili za ubanguaji. Baraka Zebedayo ni msimamizi wa kiwanda cha kubangua korosho TARI Naliendele. Anaelekeza njia sahihi za kubangua korosho.
Kwa ubanguaji wa korosho una hatua tano. Ya kwanza ni uchemshaji wa korosho, ya pili ni ubanguaji, ya tatu ni umenyaji, baada ya hapo kuna kudarajisha, alafu na kufungasha. Kwa tutaenda hatua baada ya hatua. Tutaanza hatua ya kwanza ambayo ni kuchemsha. Kwenye kuchemsha kuna njia mbili zinazotumika. Kuna kuchemsha kwa kiwandani kwa kutumia mvuke ukiwa una boiler, lakini pia unaweza ukachemsha kienyeji ukaweka kwenye maji. Kwa hatua ya kwanza utainjika sufuria yako yenye maji jikoni, utaacha mpaka yachemke. Yakishachemka utakuja utadumbukiza zile korosho, alafu utafunika, utaacha mpaka korosho zilainike. Zikishakuwa tayari utazichukua zile korosho na utazianika juani. Baada ya siku 3 za jua, korosho zitakuwa tayari kwa ajili ya kubangua, ambayo ndio itakuwa hatua yetu ya pili. Kwa zikishakuwa tayari tutazibangua zile korosho. Tunaweza tukatumia mashine ya kubangua au tukabangua kienyeji kwa kutumia vyuma. Kwa tutaonyesha njia zote mbili za kubangua, kwa kutumia mashine na kwa kutumia vyuma. Ukishapata ile korosho ya ndani ambayo ndio korosho karanga, inakuwa ina ganda laini pia. Kwa hatua inayofuata ni kukausha ile korosho ikiwa na ganda lake ili tuweze kumenya lile ganda. Sawa? Kwa sababu hapa hatuna kile kifaa cha kukaushia au dryer, kwa tutazianika juani siku 3 za jua. Baada ya hapo ile ganda litakuwa limekauka vizuri na tutamenya ile korosho ili kuweza kupata korosho karanga ya ndani. Kama hatua zote tumezifuata inavyotakiwa, ile korosho inatakiwa iwe nyeupe. Kwa tukipata ile korosho nyeupe itafungashwa kwenye vyombo visivyopitisha unyevu, kama itakuwa ni mifuko au itakuwa ni vyombo vya plastiki. Baada ya hapo korosho itakuwa tayari kwa ajili ya kula, lakini pia kwa ajili ya kutengeneza bidhaa nyingine za korosho. Kwa hatua yetu ya kwanza tunayoanza nao saizi ni kuchemsha. Kwa tutaenda pale jikoni, tutaangalia zoezi la kuchemsha linavyofanyika. Zichemke. Kwa makadirio korosho zinakuwa tayari baada ya nusu saa baada ya kuziweka maji yakiwa yamechemka. Kwa utaacha maji yachemke, alafu utaweka korosho. Utaweka kwa muda wa takriban nusu saa, alafu korosho zitakuwa tayari kwa ajili ya kutoa. Baada ya nusu saa tuliokuwa tumekubaliana, korosho zetu zipo tayari. Kwa tunaenda hatua nyingine ambayo ni kuzianika juani mpaka zikauke. Kwa kawaida tutaanika kwa siku 3 mfululizo zenye jua. Korosho zetu kuwa zimeshakauka, hatua inayofuata ni kubangua korosho. Tuna njia mbili tutakazozielekeza leo. Kuna kubangua kienyeji kabisa kwa kutumia jiwe na chuma, lakini pia tuna mashine rahisi ya kubangua korosho. Kwa utagonga hapa kwanza, alafu atakuja atagonga mgongoni, alafu atamalizia huku kwenye kichwa, alafu anaingiza hicho kisu, anatenganisha ile maganda ya nje, anatoa korosho ya ndani. Kucha zinakuwa kama zimepigwa fungus kidogo.
Kucha zina hii sasa nyundo imezidi.
Umepiga sana. Hiyo huwezi kuzuia.
Nadhani umekumbuka yule nani, yule tembo yule.
Ndio maana mwisho wa siku utakuja utafanya grading kutenganisha vipande na mzima.
Ngoja nipige nyingine tena.
Njia nyingine ni ya ubanguaji wa korosho kupitia mashine, ambapo njia hii imeonekana kuwa rahisi kwa wakulima. Baada ya mafunzo ya ubanguaji wa korosho, wakulima katika wilaya hizo wanaona kilimo cha korosho ni kilimo chenye fursa kwao, na jitihada zao sasa wanazielekeza katika ubanguaji wa korosho.
Korosho ni kilimo kizuri. Mwanzo hatukukielewa wala hatukutambua kwa kweli, walikuwa wanalazimisha. Korosho ni kilimo kizuri, tunashukuru, isipokuwa changamoto ya madawa tu. Na leo hii tumepata elimu ya nini? Na leo hii tumepata elimu kuhusu aina za mbegu. Hicho tunashukuru kwa ujio wenu, muendelee kutupa haya mafunzo na elimu. Lakini tunashukuru korosho kwa kweli ni kilimo kizuri. Tunalilia masoko tu, lakini kutokana na leo tumeonyeshwa hata jinsi ya kubangua, hata masoko yasipokuja tayari tumeshapata elimu ya kuzibangua.
Semina hii tumefurahi sana, na hata hivyo mwamko wa wakulima wetu kutokana na changamoto za kutokufanikiwa kwa namna moja ama nyingine, wengi wao wamekata tamaa, lakini kwa mafundisho haya ambayo au kwa elimu hii ambayo sasa TARI imekuja kufundisha kwa habari ya ubanguaji wa korosho, imependeza sana kwa sababu tayari hata sisi tulikuwa tumeiomba serikali, na hasa wakati ule tulipokuwa tumeanza kule Kongwa VETA, tukiwepo na wakati ule ni naibu waziri Bashe pamoja na Mheshimiwa Ndugai, wakati ule ni spika wa bunge, alisema kwamba tunahitaji tuwe na korosho au tuwe tunauza korosho zilizobanguliwa. Sasa tunaona kwa sura hii, pamoja na kwamba sasa kabla hatujafikia kwenye kiwango hicho cha kupata mashine za kubangulia zile ambazo ni kubwa au kiwanda, lakini TARI ilivyokuwa imewaza pamoja na serikali kutusaidia kwenye ubanguaji mdogo mdogo huu, tumefurahi sana. Tunaona kwamba mkulima, kwa sababu mkulima kuuza korosho ghafi anapata hasara kubwa sana kutokana na utunzaji wa korosho yenyewe.
Lakini kwa elimu hii ya ubanguaji kwa njia ya kawaida, sio yani mashine za kawaida, kuna njia ya mkono tumefundishwa ya kawaida kwa kutumia vitu vya asili na njia ya mashine ndogo ambayo mtu unaweza kubangua. Kwa kweli ni elimu ambayo mimi binafsi nimeifurahia na uhakika sasa hata kwangu nyumbani chai asubuhi tutakunywa chai na korosho. Watu kwa nazitizama jinsi gani tutaweza kunywea chai, hatuwezi kufikia mbegu iliyoko ndani kwa sababu ya elimu ya ubanguaji. Tunashukuru sana TARI Naliendele kutupa elimu hii.
Tulikuwa hatujui jinsi ya kupogolea. Tulikuwa tunachukulia zoezi la kupogolea ni kitu cha kawaida sana tu kwamba ni kukata tawi na kuliondoa ili iweze kubaki machache. Lakini kwa elimu ambayo tunaendelea kuipata na ambayo tumeipata sasa ni kwamba kumbe upogoleaji uko ni tofauti na tulivyokuwa tukifikiria. Kwamba ili uweze kupogolea basi angalau mti unatakiwa uweze kupata hewa, uweze pia kupata mwanga wa jua kutoka juu ili uweze kukua vizuri, pamoja na kuzingatia kwamba angalau usiwe chini ya mita 1, angalau ni mita 1.5 mpaka mita 2, na kuondoa matawi ambayo saa nyingine unadhani kwamba yanaweza yasikusaidia sana, na kuweza kubakiza tawi moja tu ambalo huko mbeleni litakuweza kukusaidia sana. Kwa hiyo ni elimu ambayo tumeipata ambayo imetusaidia sana. Hatukuwa nayo mwanzo, tulikuwa tunayo kwa hali ya juu sana.
Vile vile niwashukuru sana Channel 10 kwa vipindi vyenu vya kila Jumamosi. Tunawafuatilia sana vijijini. Hakika mnatutangazisha, hakika mnatuvutisha, hakika mnatupa elimu ya kutosha. Leo tunashukuru kwa sababu mmekuja na zoezi la ubanguaji. Watu wanalima korosho lakini kuonja hata kula korosho bado hawajala. Leo hii kila mkulima na wakazi wanaozunguka eneo hili wametamani na wamefurahi sana baada ya kuona kumbe zao hili linatumika kwa chakula na wanaweza wakabangua, na kama ulivyoona wamebangua na wengine wamefurahi wamekula. Sisi tulijua kuwa korosho zinazoliwa ni zile zinazotoka Mtwara, kumbe mpaka zilizoko hapa. Na tungeshukuru sana kama nyie viongozi ambao mnaosambaza hizi habari, ikiwezekana tupatiwe vifaa hivi kama mashine ambayo unaona yanabangua, ikiwezekana hata itolewe kwa vikundi, unaona, hata kama korosho bado haijaenda sokoni, ili tuweze kubangua, ili tuweze kuuza mtaani, Na kujipatia fedha na kupata mahitaji mengine ambayo kama vile watoto kwenda shule, ada za nini, ili maisha mengine yaendelee. Kwanza kabisa, unajua ukibangua tayari soko ni ile watu wanaokuzunguka. Leo hii mpaka sasa hivi tumeshapata oda, watu wanakuambia na sisi tunataka, na sisi tunahitaji. Kwa hiyo naamini kabisa soko litaanzia mtaani kwetu, kuanzia majirani, taasisi na kupeleka sokoni. Hata maduka ambayo wanauza sukari nini mtaani, tutaweka korosho ambazo tutakuwa tumezibangua na sisi kwenda kujipatia fedha nyingine.
Mtazamaji, kilimo cha korosho katika wilaya ya Kongwa na Mpwapwa kimeshamiri katika maeneo mbalimbali ya vijiji vya wilaya hizo. Mikakati ya viongozi ni kuona wakulima wakisonga mbele katika kilimo hicho, ambapo viongozi katika wilaya hizo wanaishauri serikali kuwasaidia wakulima kukabiliana na changamoto za kilimo hicho.
Kituo cha Naliendele cha utafiti wa kilimo cha korosho ambacho kiko karibu sana na sisi wakulima, ambao kupitia wao ndio walitushawishi kwamba tunaweza tukajaribu kilimo cha korosho, na kwa kweli tumeitikia wito, hivi sasa tunafanya. Na kituo hiki cha utafiti hawajatuacha toka tuanze, wanatutembelea mara kwa mara, na leo tuko nao hapa shambani. Wametoa mafunzo ya namna ya kuchagua mbegu bora za kuweza kuotesha mikorosho mipya, namna ya kusia, namna ya kupata miche, namna ya kupanda, namna ya kupunguzia matawi ambayo hayahitajiki, wanaita pruning, yote tumefanya. Lakini kilicho bora zaidi pia wametufundisha namna ya kubangua korosho, hasa wakulima wengi wa Dodoma ambao ndio wanaanza sasa, kwa wana korosho kidogo kidogo, namna ya kuzibangua kwa njia za kawaida za vijijini, na bado ikaenda sokoni, mkulima akapata kitu kidogo. Kwa hiyo tunawashukuru sana Naliendele na waendelee kuwa hivyo, na ningependa kutumia nafasi hii pia kutoa wito kwa vituo vingine vya utafiti vya mazao mengine, nao wajitahidi sana kuwatembelea wakulima na kupeleka ile elimu ambayo inatokana na utafiti wao kwa wakulima wetu. Kwa kweli tunawashukuru sana Naliendele kwa sababu ni mbali Mtwara, lakini wanaweza kutufikia na wanakaa na sisi siku 4, siku 5, wiki, wanatuelimisha, wanatuelimisha, wanatuelimisha. Nadhani tunazidi kuelewa na soko zao linazidi kuchukua nafasi katika moja ya mazao ambayo katika mkoa wa Dodoma sasa tunayafikiria kuwa mazao makuu pia ya kiuchumi. Tunashukuru serikali, tunashukuru Naliendele kwa sababu unapouza korosho ghafi ni hasara tupu, na ndio maana nimewahi kumsikia Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia mara mbili tatu akisisitiza kwamba ni vizuri tuende kwenye ubanguaji, na ubanguaji huo basi kwa sisi ambao tunaanza, basi ule ubanguaji mdogo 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 mdogo, baadaye tutafikia kwenye ubanguaji mkubwa. Ndio maana tunafurahi sana Naliendele walivyokuja leo na kutufundisha namna ambavyo ubanguaji mdogo mdogo unavyofanyiwa kazi.
Sasa kwa wilaya ya Kongwa niwapongeze TARI, wana siku kama 5 wanatembelea wakulima wetu kitarafa, na walikuwa wilaya ya Kongwa, wilaya ya Mpwapwa, kutoa utaalamu wa namna ya kushughulika na zao la korosho. Tumeanza darasani, wametufundisha, na mwishoni tumekuja huku nje kujifunza namna ya kupogolea mikorosho ili iweze kuzaa vizuri. Lakini leo zuri zaidi ambalo wamekuja nalo watu wa TARI, wametusaidia kuongeza thamani ya korosho. Badala ya kuuza korosho ghafi, sasa hivi wametuonyesha namna ya kuzibangua kwa njia ya kawaida kabisa ambayo mkulima hahitaji kuwa na vitu vingi, lakini ziko mashine za kati ambazo na zenyewe zinasaidia kufanya kazi iwe nyepesi zaidi. Zoezi ambalo tumelipata leo linawapa wakulima wetu moyo kwamba kumbe korosho ni dhahabu ya kijani na korosho ni zao ambalo linaipatia nchi yetu pesa za kigeni. Kwa hiyo sisi kama halmashauri ya wilaya Kongwa tunaendelea kupambana Kuwahamasisha watu wetu waendelee kulima korosho, tukiamini baada ya muda korosho itakuwa ni zao la kimkakati na kila mkulima atakuwa nalo na uchumi wa halmashauri utapanda.
Mafanikio ya kilimo cha korosho yanafanya Jeshi la Magereza kuweka mikakati ya kuanzisha kiwanda cha kubangua korosho katika gereza la Mpwapwa pamoja na gereza la Kongwa, kituo cha Mkoka, ili kuanza kubangua korosho wanazozalisha katika magereza hayo pamoja na kutoa elimu wanayopata toka TARI Naliendele kwa wakulima wa wilaya ya Mpwapwa na Kongwa.
Kilimo cha korosho kwetu kimetuletea tija kubwa. Kwa mfano, toka kipindi ambacho tulishafunga shamba la korosho, imetuwezesha kupata pesa za kujenga nyumba zetu za ambazo sasa hivi zinaonekana za kwa ajili ya kilimo cha korosho, na tumetengeneza, imetuletea kisima cha maji kutoka bodi ya korosho. Kuweza korosho kwa gereza Mpwapwa imetusaidia sana. Yaani tumepata fursa kubwa sana kwa sababu imetuongezea thamani ya ubora wa korosho. Yaani kutoka sehemu kuuza ghafi kwenda kuuza korosho ambayo imeshabanguliwa. Kwa hapo tumejifunza kwa kutosha. Ina maana kwamba msimu unaokuja, yani 24 25, tunajitegemea kwamba kununua mashine zetu tuanze zoezi la kubangua korosho.
Kwanza kwa pamoja tumekubaliana baada ya kuwa unachukua korosho unaenda kuuza, tutaanza kuzibangua. Na bahati nzuri hata TARI wenyewe wamekuja na mifano ya vifungashio. Lakini sio hivyo, hata design tofauti tofauti za korosho ambazo zimebanguliwa. Zipo zile ambazo zimewekewa sukari, zilizowekewa chumvi, zipo zile za nani zilizochanganywa na ufuta. Yaani korosho imechanganywa na ufuta. Kwa hiyo thamani yake imekuwa kubwa na tumeona ni kazi ni rahisi sana. Kumbe sio kwamba lazima uwe na kiwanda kikubwa uweze kufanya hivyo. Kwa hiyo na sisi tunajipanga kwamba baada ya hapa kwanza tutaanza kwa kufanya kwa kutumia hivi viwanda vidogo vidogo. Then naamini tutafanikiwa kupitia kwa msaada wao, kwa sababu TARI walivyo muda wote ukimpigia simu hata usiku, hata saa 6 za usiku anapokea simu na anakupa msaada. Tukishafanya tukaweza vizuri, naamini kama tulivyoweza kuwasaidia kuzalisha miche ya korosho, kuwapandia miche ya korosho huko kwenye mashamba, ndivyo tutaendeleza kueneza hii elimu hii ya kutengeneza nani korosho kwa maana ya kubangua na kuweza kuuza wenyewe.
Mikakati ya TARI Naliendele ni kuhakikisha wakulima wa korosho katika wilaya za Mpwapwa na Kongwa wanafanya vizuri katika kilimo cha zao la korosho. Hadi hapo tunafikia mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI Naliendele. Usikose kuangalia kipindi kingine cha Kilimo Ajira Yangu wiki ijayo, muda na wakati kama huu. Asante.